Wa Yanga wameingia uwanjani, wanamzonga refa Tatu Malogo, mwamuzi wa kati huyu. Mashabiki kama wanaona na wenyewe wakiendelea kufanya fujo, kazi kweli kweli, wanarusha makopo uwanjani. Ingekuwa mechi kweli, itakiwa wafungiwe.
Naam, kama mnavyoona hapa watazamaji wa Bwigane, mimi nakosa na kuelezea kila kitu ambacho kinaendelea uwanjani, na hapa ni marefa wanajaribu kuzongana zongana hapa.
Na benchi la ufundi la Yanga,
Benchi la ufundi limeshaingia bana. Hili ni bonanza, ndio maana vitu kama hivi vinatokea.
na mechi ilikuwa kama ya ngapi hivi? Ilikuwa dakika ngapi?
Dakika kama 60, 60 70.
Ndio.
Ni bonanza, ndio maana unaona vitu kama hivi vikitokea, kawaida mashabiki wanaingia ndani.
Tafsiri gani kule tunaona Simba wao wana vibe kama leo tunakiwa wanaongoza mabao mawili.
Huu ndio maana ya halisi ya utani wa jadi. Hawa ni wote ni watoto wa Kariakoo ambao ni kawaida. Na dakika 90 zikikamilika maisha mengine yataendelea. Utaona pia hata jinsi ambavyo walikuwa wanafanya hamasa, walikuwa pamoja. Na namuona Ali Shabani Kamwe anazungumza na waamuzi pale.
Yes. Anasuluhisha ugomvi.
Ugomvi, anaweka mambo sawa. Salamu shaka pale anaambiwa. Na boli inaweza kuendelea.
Bwana kama waamuzi wameshakuja kati, inawezekana wanamaliza mchezo.
Wanamaliza
Hao hapa wote wako kati, naona waamuzi wa kati.
katika hali ambayo sio ya kawaida, yanaendelea kurushwa na Steward anajaribu kushindilia.
Makopo yanaendelea kurushwa uwanjani.
Namuona mbunge ipigwe, mbunge ipigwe.
Mbungi ipigwe bwana, au unasemaje wewe?
Unaona jamaa anajaribu kuwatuliza mashabiki ashikacheni. Ni utani wa jadi, utani wa jadi.
Hawaelewi. Walishazoea kumfunga mara
Kufunga leo walikuwa wanategemea waje walambe tena utamu mara ya saba.
mara ya saba kutoka kwa mashabiki wao.
Sasa wewe ulambwe mara saba. Lazima naye alambwe.
Kwa hiyo leo kimemlamba.
Kama mlamba.
Hatari kweli kweli.
Yanga anawaambia hapa mpira umeisha bwana.
Mpira umeisha.
Mpira umeisha.
Kauli lugha gongana hapa.
Lakini umeona mashabiki wa Simba jinsi ambavyo wanasherehekea.
Wameshaona ngoma ngumu, goli nyingi mbili.
Inaitwa ngoma nangwa hiyo.
Wanashika akisema hawachezi. Hatari kweli kweli.
Nadhani inaweza ikarudiwa hiyo.
Itarudiwa ngoma hiyo.
Itarudiwa kwa sababu bado
Ikirudiwa bado tuna break fupi sana.
kwa itarudiwa na nadhani wataongeza, kuna vitu ambavyo wameviona labda kama vina mapungufu wataviongeza kama ni ulinzi na vitu vingine.
Ndefu sana.
Lakini Ali Shabani kama kwa busara wake anajaribu kusuluhisha mambo pale yafanyike vizuri. Mpira kama unaisha uishe kwa amani kabisa. Si unajua eh? Yeah.
Mambo yanaendelea pale, wanaendelea kusuluhisha. Yanga kiufupi kama mchezo umewapalia hivi. Mchezo ulikuwa serious huko kweli kweli.
Niwapalie. Wamezoea kulamba.
Kizinga yule namuona kwa mbali anaonekana ana hasira kweli kweli. Inawezekana alikuwa anatamani leo alambe utamu tena kwa mashabiki. Sawa, sasa imekuwa ndivyo sivyo. Wao Simba kule vibe linaendelea kwa mbali kabisa.
Vibe ni jingi.
Ahmed Ally yuko kule naenda kuvaibika, wanaacha wagombane wenyewe.
Na kukumbusha tu kuna milioni 20 kutoka kwa bosi Mzenji, na hii aliwaambia kabisa kama watapata ushindi milioni 20 na wataendelea kubaki kwenye kempu yao kwa wiki moja kwa ajili ya kushangilia na kusherehekea. Kwa hiyo maisha yao ni mazuri mpaka sasa.
Inawezekana ikawa hii pia inachangia milioni 20, watu wameona inaenda upande wa pili.
Yeah, lazima uumie. Hata ukiona kuna jambo lilitegemea, wanasema too much expectation will kill you. Kwa hiyo sasa hivi Yanga wanaumia na matarajio ambayo waliyaweka mwanzo.
Hatari kweli kweli.
Hawakutegemea kama ingetokea hivyo.